Samantha. High five. So upige. Piga. God bless you. So manifesting testimony. Manifesting testimony. Testimony is an evidence. Testimony is an evidence that God is there in your life. Hey, will you backslide? Lollipop. Ama ni sweet ama ni nini kwa kanisa shwari. Eh? Siweke kwa mfuko utakula baadaye. Ni sweet ama ni lollipop? Weka kando, hiyo itaisha, weka kando. Bwana Yesu asifiwe. Testimony is an evidence that God is working in somebody's life. Bwana asifiwe. Testimony is an evidence. As a believer, you need testimony in your life. Unahitaji ushuhuda. Unahitaji usimame waambie watu ya kwamba niliona Mungu ametenda. Niliona Mungu ametenda. That is testimony. Testimony ni ile mtu anakuangalia, akuoni wewe kama wewe. Akikuangalia anaona Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. That is testimony. Yaani mtu anaweza akaenda mahali akaongea kuhusu wewe akasema ya kwamba kuna wakati nani alikuwa namna hii na saa hii naona ako namna hii. That is testimony. So manifesting testimony. Before ushuhuda ionekane kwa maisha yako, lazima ukuwe mtu ambaye ameokoka. Lazima ukuwe mtu ambaye anapenda Mungu. Hamkunipigia simu. Sasa wacha kufanya fanya hivi. Mimi hamkunipigia simu. Niliwaambia kama mnaona siko mnanipigia simu. Sasa hamkunipigia. Sasa wacha kufanya fanya hivi. Nitarusha hapo mawe. Kiti. Bwana asifiwe. Ni wakati unaona maisha ya mtu imebadilika. That is testimony. Leo hii kuna mtu hapa anaweza akasimama akashuhudia mahali ametoka na mahali anaenda. Testimony, it is the power of God at work in the life of a believer. It is the power of God at work in the life of a believer. The Bible says in the book of Revelation 12 and verse number 11 that they overcame by the power of the testimony. Wakashinda, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they did not love their lives to death. Ya kwamba wakashinda kupitia damu ya Yesu, na tena wakaenda wakashinda kupitia ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda, ya kwamba oneni kile Mungu amenifanyia, oneni kile Mungu amenipatia. They overcame the devil. Wakashinda maadui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama Mkristo unafaa kushinda kupitia ushuhuda na kupitia damu ya Yesu kwa maisha yako. Na mimi nakutangazia lazima utashinda. Nakutangazia lazima utashinda. Kwa jina la Yesu Kristo, you must overcome by the word of your mouth, by the testimony, by the things that God is going to do in your life. I decree and I declare, may you receive that grace, may you receive that power, may you receive that ability to overcome in the mighty name of Jesus. By what things that God is going to do in your life, you are going to overcome them in the name of Jesus Christ. Testimony, it is something we look at. Bwana asifiwe. Ni kitu ambaye tunatafuta usiku na mchana, ushuhuda tu. Wewe ushaikaa tu mahali mtu anatestify na wewe hujawahi testify, unasikianga aje? Bwana asifiwe. Si unatamani hata mimi one day nisimame niseme nilikuwa hapa, sasa niko hapa. Nilikuwa nafanya hii, sasa nafanya hivi. Yaani unatamani. Sasa hiyo ndio inakuanga Mkristo huwa anatamani kutestify. Na kama haunanga testimony, it means there is no progress in your life. Bwana asifiwe.
Kama unaanga ushuhuda, inamaanisha ya kwamba hakuna progress kwa maisha yako. Lakini kama kuna ushuhuda, inamaanisha there is progress. Kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako. Hawezi ukaamka kesho na maisha yako iko jinsi ilivyo leo. Hawezi ukaamka Thursday maisha yako ikuwe vile ilikuwa Tuesday. Hawezi ukaamka Friday you still remain the same. Lazima kitu ibadilike kwa maisha yako. Hata kama haitabadilika physical, lakini katika ulimwengu wa kiroho kitabadilika. Na ninatangaza hii wiki, wacha upokee ushuhuda wako, wacha mambo ibadilike katika ulimwengu wa kiroho. Hata kama watakuangalia mama wa kawaida, hata kama watakuangalia kijana wa kawaida, mimi nakutangazia katika ulimwengu wa kiroho mambo ibadilike, mambo ibadilike. Pokea ushuhuda wako, pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Kile ulikuwa unangojea, Bwana airushe kwa maisha yako. Bwana akupatie kwa jina la Yesu Kristo.
The reason why you must testify, because God is always with you. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kila siku. Ndio maana lazima ushuhudie. Ule mtu ambaye ashuhudiangi ni ule mtu mtenda dhambi. Ni ule mtu ambaye anafanya dhambi. Ni ule mtu sio mtakatifu mbele ya Mungu. Sasa maana maisha yake sio maisha ile Mungu anahitaji. Lakini maana wewe umeokoka na wewe ni Mkristo na unafanya kile Mungu anahitaji wewe ufanye, inamaanisha lazima utatestify. Lazima utapeana ushuhuda. Ni kwa sababu ule ambaye yuko ndani yako sio wa kawaida. Ule ambaye yuko ndani yako sio wa kupigwa pigwa ovyo ovyo. Ule ambaye yuko ndani yako sio wa kukataliwa ovyo ovyo. Maana ule yuko ndani yako ni mkubwa zaidi. Ni yeye aliyejenga mbingu na dunia. Sasa kila kitu ambaye iko hapa chini ya jua yote ni yake. Sasa kama yuko ndani yako, inamaanisha kila wakati unaona kitu kipya kwa maisha. Kila wakati mambo mapya yanatendeka. Kila wakati vitu vizuri unaona kwa macho yako. Ama hata kama utaona physical, spiritually utaanza kuzifeel. Unajua ya kwamba najua Mungu atatenda hii, najua Mungu ataleta hii, najua Mungu ataonekana hapa, najua Mungu atanipa nguvu ya kupita kwa hii njia, najua atanisaidia, anajua hataniacha. Ni kwa sababu gani? You are a believer, and as a believer you need to testify. You need to testify in the mighty name of Jesus. And I decree, I declare, in this month you will testify. In this month you will testify. Before this year end, you will testify in the mighty name of Jesus. Kabla hii wiki ishe, lazima utatoa ushuhuda. Lazima utaambia watu, niligonjeka, saa hii nimepona. Nilikataliwa, saa hii nimekubalika. Nilifukuzwa, saa hii mimi ndio naandika watu. Kwa jina la Yesu natangaza hiyo ushuhuda ishuke kwa maisha yako, ishuke kwa maisha yako, na chochote ambayo kinakuzuilia, inazuilia ushuhuda kwa life yako, tunaiondoa, tunaondoa chochote ambacho kinakuzuilia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kinazuilia ushuhuda iondolewe. Am I talking to somebody? Oh, maya gada bada bada bada. Nasikia tu Mungu anafanya kitu kikubwa kwa life. Bwana asifiwe. I just feel, I cannot see it physical, but spiritually I just feel it. I just feel it, something is happening. That is how God works. Mungu hafanyangi kazi kwa mawazo ya mwanadamu vile unafikiria. Ati afanye kile, ati unamcommand lazima afanye kenye unataka. No. No, he cannot do that. But once you engage in the things of the spirit, he will do it. Hata kama hataki, atajikuta pia amefanya.
Bwana asifiwe. Maana uko hapo kwa roho, uko hapo kwa mambo ya Mungu, uko tu hapo kwa vitu za kiroho. Wewe uko hapo, maana yeye hata ni roho. Sasa wewe na yeye mko hivi. Am I communicating with somebody? So hata kama hakupanga, atajikuta tu imefanyika. Am I communicating? And today I pray you will testify. Hiyo kitu imekusumbua, Bwana anaiachilia. Bwana Yesu anaiachilia. Bwana Yesu anaiachilia. Bwana anaiachilia kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu jaribu kupiga picha mahali umetoka na mahali uko, kama sio mkono wa Mungu. Oh. Jaribu kupiga picha mahali umetoka na mahali uko sai. Hebu jaribu kuangalia mahali unaenda, hata hujui unaenda wapi. But ukiamka kesho, asante Mungu. Ukiamka hiyo kesho ingine, asante Mungu. Ukionekana hiyo siku ingine, asante Mungu. Ukionekana hiyo wiki ingine, thank you Jesus. That is testimony. Maana kuna mtu saa hii hajui hata kama atafikisha saa 6 usiku. Hajui. Familia saa hii ishaanza. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Wameogopa, baridi imeingia kwa mwili. Wanajiuliza kutakuwaje? Ikifanyika vile tunawaza, after this what will happen? Tutafanya namna gani? Sasa kuna familia wako na stress na mawazo. Wewe at least unaweza ukaangalia jirani saa hii ukasmile. Saa hii naweza kuambia amka to praise na ukadance. Na wengine hapa nikiwaambia amka tumdansie Mungu, utakataa kudance. Lakini long lilo ikilong lilo uko nje utatingika. Bwana asifiwe. Yes. Maandiko yanasema ya kwamba wakashinda, wakashinda by the word of their testimony. Usije ukaruhusu shetani azuilie mambo yako. Testify. Ukiona Mungu amekutendea hata kama ni kidogo hivi, hata kama ni kidogo, toa ushuhuda to shame the enemy. Toa ushuhuda to shame the devil. Hey. Ukiona amefanya hivi, unajua kuna watu sasa wanafurahia mateso yako. Kuna watu wanafurahia sasa hivi vile unakimbizana na life, unahangaika. Lakini ukiona tu ka breakthrough ka kitu kadogo kametokelezea, prove them wrong. Testify. Tell them I still have God. Tembea, tembea vizuri wakuone. Waambie ya kwamba Mungu bado niko na yeye na ako ndani yangu. Maana wamekudharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Testify to shame the devil. But if you refuse to testify, the devil will shame you. Ni shetani tu atakuaibisha. Testimony, it is when God gives you new soul. It is when God gives you new soul. That is testimony. The Bible says in the book of Luke 8:38. Luke 8:38. Testimony is an open acknowledgement. An open acknowledgement. There are people here. Kuna mahali ulienda ukakataliwa. Hata kwa hiyo plot unakaa, kuna wamama wamekataa kukuadd kwa chama. Sema, mama nani msimuweke kwa chama. Anakuanga na tabia mbaya, ataharibu chama. Umekataliwa. It is an open acknowledgement. Watakukubali mchana peupe. Watakung'ang'ania, akue wangu, akue saidi yangu, mchana peupe, because God is going to make them to know you. Yes. Now the man from whom the demons had departed begged him that he might be with him. Kuna mtu ambaye Yesu alienda akatoa pepo ndani yake. Bwana asifiwe. Na hizo pepo zikaingia wapi? Mahali mnasemanga nguruwe, zikaingia kwa bahari. So after this all of the pepos ama the demons zikatoka ndani ya huyu jamaa. Huyu jamaa akaanza kumsihi Yesu, tafadhali ikiwezekana nataka pia nitembee na wewe. Mahali utaenda mimi natamani niende na wewe. Ni kwa sababu gani? He wants to testify. Maana alikuwa mahali moja kwa miaka 38 in one place. Many years yuko hapo.
Amewekwa, amekuwa wazimu, amejichanganya, hata hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini when God appears, akatestify, akaanza kumbeg, ikiwezekana, begged him that the mighty be with him. But Jesus sent him away saying, verse 39. Yesu akasema namna gani? 39. Return to your own house and tell what great things God has done for you. Yani rudi kwa nyumba yako na uende uambie watu kile Mungu alikutendea. Go and testify, in other words. Go and testify. Go and tell people what God has done in your life. The reason why Mungu alikufanyia mara moja na leo hii hajafanya tena ni kwa sababu alifanya, na hiyo kidogo alikufanyia hakuenda ukatestify, haukuenda ukasema ukaambia mtu ya kwamba hii unaona niko nayo ni Mungu, hii nyumba unaona niko nayo ni Mungu, hawa watoto ni Mungu, hii ndoa ni Mungu. Haukuenda ukatestify. Ndio maana hajatenda tena, lakini natangaza jioni ya leo hatakutendea tena, hatakutendea mara nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Huyu jamaa akaponywa, akaondolewa mapepo, kisha akaambia Yesu, natamani nitembee na wewe. Na Yesu akamwambia, Allah hasa, mimi sitatembea na wewe, lakini jambo moja natamani ufanye, wewe enda kwa nyumba yako na ukaseme kile Mungu amekutendea. Leo hii mimi nakuambia, enda ukaambia hao watu kile umeona kwa Mungu. Go and testify. Go and testify. Go and testify. The more you testify, the more God works in your life. The more you testify, the more you shame your enemies. The more you testify, the more you receive the power. The more you testify, the more you overcome. Na kuambia siku ya leo, go and testify in the mighty name of Jesus. Akamwambia, go and tell them great things God has done for you. And he went, that mjamaa went his way and proclaimed throughout the whole city. Akaenda akatangaza mji mzima, whole city, whole city, whole city, whole city, what great things Jesus has done for him. Niambie wewe, hata bwana yako waambiangi kenye Mungu amekufanyia. Unakujanga kanisa hapa every Sunday, unaenda unapata bwana yako amekaa kwa kiti, haumwambiangi kenye imefanyika, hiyo mambo ikafanyika, haumwambiangi. Ndio maana saa zingine anakuzuilianga usiende kwa hiyo kanisa, maana haoni progress ndani yako, na hata kama iko umwambiangi. Bwana asifiwe. Huyu jamaa akaenda Omega mzima, Obama akazunguka, akaenda Njiru, akaenda wapi, kuambia tu watu kenye Mungu amemtendea. Wewe ni wapi ulishaenda ukasema? Ni wapi? Ama wewe ni selfish tu, unajipenda. Wakristo mnajipenda sana, hamtaki kuongea wengine wakuje wa benefit. Jealous people. Bwana asifiwe. Hata nasikia nimekasirika. Bwana asifiwe. Yaani wewe umeona miujiza Mungu amefanya, na unaona jirani anahangaika, anateseka, unamwambia si uteseke, si ulininyimanga. Yaani wewe unafurahia mwenzako akiteseka. Bwana asifiwe. Unaona jirani anazunguka kwa madaktari, aende kwa daktari Mkisii, aende Mkikuyu, aende Mjaluo, aende Mkamba, aende kila kabila ya dokta. Chemistry yote ya barabara inamjua. Mama nani najua atakuja dawa za watoto. Ukiingia kwa nyumba yako unapata kabati imejaa machupa ya madawa, na wewe unajua solution na huwezi hata kumwambia. Angalia jirani yako mwambie shame on you. Angalia jirani yako mwambie shame, usimuogope kwani atadu. Mwangalie mwambie shame on you. Asi ai thiĩ na kũu. Mwambie thiĩ na kũu. Mwambie enda huko. Yaani wewe unaona jirani anateseka na wewe huwezi ukasema, wewe unanyamaza tu. Wewe kama wewe ni mtu aina hiyo, mimi si pastor wako. Bwana asifiwe. I'm not your pastor. If you cannot testify, I'm not your pastor.
Even you are not the son of God. Wale Mungu anasaidia wanaenda wapi? All city wana testify. There are 10 people Mungu akawaponya. Akawaambia endeni. Bwana asifiwe. Yesu kabla vile Yesu aliwaponya akawaambia endeni. Mmoja ndiye alirudi kuambia asante. Na Yesu akajibu aje? Kwa hao wote wewe ndio umepokea. It means kwa 10 ni mmoja aliponywa sasa. Maana hao waliponywa wakaenda na kiburi. Wakaenda na kiburi, wakaenda wakapotea. Sasa mmoja ndiye alisema no, let me go back and say thank you. Akarudi akaambia Yesu asante. Na Yesu akamwambia kwa wote wewe ndio umepokea. Sasa unaonanga watu wanakuja kwa kanisa wakati wako na mashida, wanaombewa, after 1 month the same problem inarudi. Ni kwa sababu gani? Ilianza huko. Wewe ndio umepokea, maana umerudi kusema asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So jifunze, kuna vitu zingine wewe ndio umejizuilia. Sasa hivi nasema pokea ushuhuda hii wiki, unasema amen. Utaona watu wanashuhudia, Pastor, vile ulisema tupokee ushuhuda, tumepokea ushuhuda. Wewe sasa hiyo umekodoa macho kama banta hivi. Na pastor anakuanga na mapendeleo. Wewe umekodoa macho kama banta. Ni kwa sababu gani? Your faith is down. You don't want to testify. Bwana asifiwe. Do you know testimony? The more you give people what God has done for you, the more you win them. Bwana asifiwe. You win them. You bring them out from cage. You bring them out from what? Kwa mambo hii maroho za kujinyonga. Unawatoa huko. Ukiwaambia Mungu anaweza akatenda. Wewe unaona mama anafukuzwa na bwana yake. Anaenda. Alafu pia unamsaidia, unamwambia, wanaume wa siku hizi ni dogi, wewe enda tu mama nani. Wewe unamwambia enda tu mama nani, unataka kuchukua bwana yake. Ati wewe enda tu mama nani. Bwana asifiwe. Inafaa kama mtu ambaye ameokoka, mwite mama nani, kabla uende mama Awinja, kabla uende kuja nikuambie. Nikuambie kitu mama Awinja. Relax, Mungu atate. Unaona vile amekupiga piga kofi anakuambia enda, usiende. Mhubirie. Mwambie usiende. We kaa hapo, tulia. Mungu atatengeneza vitu na one day utatoa ushuhuda. Mpatie hata testimony hata kama si yako, mpatie ya rafiki yako. Kumbuka hata mimi kuna siku nilifukuzwanga na nisikuenda. Unaona sasa nimesimama. Unaona watoto wangu wako high school. Unaona si ni wazee. Unaona? Yaani unampatia hiyo mpaka anasema yenyewe. Mpaka mwambie huyo wako uko naye, huyo mwenye anakufukuza ndio the best. Wale wenye wako nje ni mashetani. Huyo wako uko naye ndio the best. Atakaa achiu hayo maneno yako, aseme yenyewe ni nini, kwa nini niende? A relax. Wakati amerelax kwake, umeongezewa marks huko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa akazunguka all city, through the whole city. What great thing Jesus has done for him. Next verse. Kaenda kusema kile Mungu ametenda kwa maisha yake. So it was when Jesus returned that the multitude welcomed him, for they were all waiting for him. Unaona? Ni kwa sababu gani? Ule jamaa alitestify. Sasa watu wakaja, ilifanyika kweli kweli, wacha tuongoje, wacha tuongoje. Sasa wakati Yesu alikuwa anaangalia, anaingia hivi, alipata watu wengi wamemsubiri namna gani? Bwana asifiwe. But what do you do? Wewe mazuri haupeleki nje, mabaya ndio unapeleka. Wewe mazuri haupelekangi nje, lakini mabaya ndio unapeleka nje. Ndio maana hata maisha yako imekwama vile hao watu wengine maisha yao imekwama, because you are the solution, but umekataa ku bring solution to somebody. Bwana asifiwe. Na ninakwambianga kila siku, God does not bless you to enjoy. God blesses you so that you become a blessing to somebody. So Mungu atakuonyesha idea. Hiyo idea ambia watu. Mimi mtu yoyote anakuanga rafiki yangu, pastor yoyote. Pastor yoyote, I just gave them my mind. Na wapatianga mawazo, do this, do this, do this, do this. Na wakifanya wanaonanga, pasi, hii akili ulitoanga wapi? Because God gave me that. Sitakaa nayo jealous ati mimi sasa niitumie. Sasa kama sasa nishafikiria, nimeanza kufikiria vile nitatengeneza hapa. Na utaona tu nikibadilisha utasikia hata mimi nibadilishie, hata mimi nibadilishie, hata mimi nifanyie, hata mimi nifanyie. Bwana asifiwe. I have it. Na si ati sitakaa nayo jealous. Nitawaambia Aya, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. Na pia wanakuwa wazuri, wana celebrate. Wanatembea wakisema, Pastor Steve aliniambia, nani aliniambia. Bwana asifiwe. Lakini wewe, Jose amekataa kwenda kuhubiria ule ndugu yake, ule mwenye alikuja, ule jamaa plumber. Ungeenda tu mwambie, do you know, hata mimi nilikuwa nakunywa pombe, mimi nilikuwa nakula mgokata kusaidia wewe. Wewe Mungu atakubadilisha. Umeamka, amka twende church. Hauna fare, nimekutumia mbao. Kuja. Ama saa zingine unaniambia wacha nichelewe pasi kidogo, unanipigia simu pasi, wacha nichelewe kidogo, naendia ule mzee, lazima ataokoka vile niliokoka. Bwana asifiwe. You just work hard because of this God. Bwana asifiwe. Yes. So Yesu akawaambia, Jesus returned that multitude welcomed him, for they were all waiting for him. Luke chapter 1 verse 57. Luke 1:57. We want to pray. Testimony is very important. Testimony. Hata mimi nakuanga na maushuhuda mingi, ni vile siwaambiangi yote, but I always have them. Nakuanga na ushuhuda. Na hata nataka uanze kutestify. Na ukisikia kuna kitu kimefanyika nzuri kwa maisha yako, unakuja unaniambia, pasi hii ilifanyika. Tunakuja hapa tunasema, he, wapendwa, mnakumbuka so and so? Ehe. Sasa Mungu amemfanyia hii. Bas, na watu wana celebrate. Wakati watu wame celebrate, adui anaibika, anatoroka. Bwana asifiwe. Maana adui alidhani huwezi ukacelebratiwa. Lakini sasa wanasikia kanisa inakupigia makofi. Hey! So anaibika guy, wanamcelebrate. Anaibika. Mwathani arogoshwo. Mwathani arogoshwo. Waigua? Mnasikia? Eh? Twende sasa. Now Elizabeth, full time came for her to be delivered, and she brought forth a son. Twende. When her neighbors and relatives heard how the Lord had shown great mercy to her, relatives, friends, wakasikia jinsi ambavyo Mungu alimwonyesha huruma. They rejoiced with her. They rejoiced with her. Bwana asifiwe. They rejoiced. Walisikia kile Mungu amefanya nini? Ametenda. Wakafanya nini? Wakafurahia pamoja na yeye. Sasa wewe unaambianga watu nini yenye Mungu amefanya? What do you tell people? What do you tell people? The only thing you tell people, uliona mama nani Sunday vile alikuwa ananiangalia na macho mbaya? Na hata hiyo dress yake ilikuwa ya Isili, hata ilikuwa ya Taki. Hiyo ndio wewe unaendanga kuongea. Bwana asifiwe. Uliona pastor alisalamiwa na nani, pastor akakataa kusalamia na back. Hiyo ndio wewe unabe. Uliona bila pastor badala kumaliza saa 8 yeye alienda akamaliza ibada saa 10. Wewe hiyo ndio, lakini unasahau ile Mungu amekufanyia hiyo Sunday. Wacha kuangalia saa. Bwana asifiwe. Wacha kuangalia pastor amemaliza ibada saa ngapi. We angalia hii vile nimetoka ibada, ni nini imefanyika ndani yangu? Ni nini imebadilika ndani yangu? Yenye naweza nikaenda nikaambia watu, hata hao watu wakimbie wakuje kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu nafaa uangalie. Unaona hata ile nguo ya pastor mimi sikuipenda. Wewe si upende yako, achana nguo ya pastor. Kateke. Neke kioru nawe. Wewe penda ya? Achana yangu. Mimi nimeipenda hivyo. Ile sikupenda. Wewe kana yako. Hiyo ni yako, libai na pesa yako. Verse, next verse, the Bible says what? Wakafurahia na yeye. So it was on the eighth day that they came to circumcise the child, and they would have called him by the name of his father, Zacharias. Bio. His mother answered and said, no, he shall be called John. Twende. But they said to her, there is no one among your relatives who is called by
His name. Twende. So they made sign to his father what he would have him called. And he asked for a writing and wrote, saying, his name is John. So they all marveled. For immediately his mouth was opened and his tongue loosed, and he spoke, praising God. Immediately his mouth opened and he started praising God. Testimony. Lakini ni kwa kusikia walisikia. People started rejoicing. Bwana asifiwe. Leo hii kuwa mtu ambaye wakupeleka, be a messenger of good news. Don't be a messenger of bad news. Bwana asifiwe. The way same to you don't want to hear bad news. Hata wewe usipelekee mtu bad news. Wangapi wanafurahianga kuambiwa ati atagonjeka? Nani anafurahianga akiambiwa wewe kesho utagonjeka? Unafurahia hiyo? You cannot be happy. Lakini ukiambiwa Mungu anakuinua, si utafurahia? Mtu akwambia kesho ukipanda gari utaanguka na gari, utafurahia? Si utaanza kunungunika, kunini, kusumbuka? But when somebody told you ya kwamba mimi naona Mungu ako pamoja na wewe na unaenda mbali, naona adui wanakupiga lakini Mungu amekucover, una feel kitu kizuri. Bwana asifiwe. Don't be a messenger of bad news, but be a messenger of good news. Bwana asifiwe. Because when you release good news, people will gather to worship God with you. And I pray for you today. May you receive that grace. May you receive that grace. May you receive that power in the name of Jesus. Truth about testimony, very quickly, nimeruka maana masaa inaisha. Truth about testimony. Number one, testimony is a great tool of encouragement. Testimony is a great tool of encouragement. A great tool of encouragement. Testimony is a great tool of encouragement. Is a great tool. Waambie mtu saa hii unaona anakuja, mtu anakuja na stress, eh? Anakuja kuambia, maana mnaongeanga. Si mnaongeanga nyinyi? Eh? Si mnaongeanga? Alafu rafiki yako sasa huyo jirani mmekaa na yeye, Magi Jose akuja kuambie, Magi, najua jana hata sikuwa na kitu, hata sikuwa najua kenye nitapea mke wangu. Lakini all of a sudden nikasikia kadili kametokelezea, nikapata 1500. Nikapelekea mke wangu, akapika tukaku. Saa hiyo vile unaambia Magi hivyo hakukuwa na lakini vile unamwambia kadili kakatoka, Mungu akacheza kama yeye, umeinua imani ya Magi. Magi anaanza, hakukuwa nayo lakini ukashtukia umepata. Hata mimi nitapata. Bwana asifiwe. Hata mimi nitapata. Hey, ati unafungiwa nyumba. Unaambia aki unajua naenda kufungiwa nyumba. Huyo mtu anakuja anakuambia, uko na deni ya miezi ngapi? Moja. Imagine mimi niko na miezi 4 na sijafungiwa. Umepatia huyo mtu nguvu, mora. Anaona, huyu kama miezi 4 hajafungiwa, mimi mbona niko na stress ya 1 month? Mungu utatenda. Vile unafanya huyu asumbuliwi, hata mimi Mungu sitasumbuliwa. It is a tool of encouragement. Bwana asifiwe. It is a tool of encouragement. Number 2, testimony are the reminder of God's goodness. They are the reminders of God's goodness. They are a reminder of God's goodness. Testimony gives birth to another testimony. When you testify, God will do it again. Bwana asifiwe. It gives birth to another testimony. Testimony defeats the plan of the enemy and the purpose of the enemy in your life. Inapiga, defeats the plan of the enemy. Testimony. Be somebody that gives testimony every day. Hata mkiulizwa hapa Sunday, nani ako na ushuhuda? Amka. Sema mimi niko na ushuhuda. Kwanza na kitambo nilikuwa nafurahia sana. Jose alikuwa anapenda kusema ushuhuda sana. Siku hizi sijui nini Mungu atendangi. Jose siku hizi Mungu atendi. Kitambo sana ilikuwa niko na ushuhuda. Niko na ushuhuda. Bwana asifiwe.
It is a tool of encouragement. Kuna watu hapo nawapatia ushuhuda, wanafurahia. Wanafurahia. Hata kama hauna, we amka sema niko na ushuhuda. Watatega masikio, wanataka kusikia kenye Mungu amekutendea. Watakuwa Elena sasa atakuwa hivi, Cecilia akuwe hivi, Jose akuwe hivi, Magia akuwe hivi, my wife akuwe hivi, Frida akuwe hivi. Bwana asifiwe. Wanataka kusikia ni nini hii Manu anataka kusema yenye Mungu amemtendea. Alafu nasikia Manu anasema niko na ushuhuda na kile ambacho Mungu amenitendea, ameniamsha leo. Mpigieni, mnipigie tu makofi. Mungu ameniamsha. Kuna mtu amelala hajaamka, mimi Mungu ameniamu. Hiyo ni testimony ama sio testimony? Ni testimony. Mungu amekuamu. Ama akuja sema, he, niko na ushuhuda. Imagine nimetoka kwa nyumba, nikikuja church, nimefika. Mungu amenisaidia nikafika. Mtu amegongwa na pikipiki, amevunjika mguu, anaenda hosi, lakini mimi Mungu amenisaidia nimefika. Hiyo ni testimony. It is the reminder. Bwana asifiwe. Testimony through the blood of Jesus. Testimony, you need to have testimony through the blood of Jesus. Simama kwa miguu yako. Stand on your feet. Tunataka kuomba. We need to pray. Tunataka tuombe, tuambie Mungu, Bwana achilia ushuhuda kwa maisha yangu. Bwana achilia ushuhuda kwa maisha yangu. Nataka uombe ni kana kwamba hautawahi omba tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uombe ni kana kwamba hautawahi omba tena. Hebu nipatie Matthew 21:22. Matthew 21:22. Nataka ufungue anga yako ya ushuhuda. Ukitoka hapa hii wiki, leo ni Tuesday. Kesho ukiamka Wednesday, testimony. Thursday, testimony. Friday, testimony. Saturday, testimony. The whole month wewe unashuhudianga tu kile Mungu ametenda. 21:22. 21:22. Ay, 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 ay. The King of Glory is here. The Bible says, and whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. Anything you ask in prayer, when you believe, you will receive. That is why we need to pray. Ambia Mungu akusaidie utoe ukuwe na ushuhuda kwa maisha yako. Next verse. Next verse. Now, when he came into the temple, the chief priest and the elders of the people comforted him as he was teaching and said, by what authority are you doing these things, and who gave you this authority? Who gave you this authority? Let me tell you, the problem inafanyanga haushuhudii ni kwa sababu your faith is very little and very small. Bwana asifiwe. For you to have testimony, you must have faith in God. Lazima uokoke. Wacha hiyo kuokoka 50-50, mmeokoka 50-50. Kuokoka ni kuokoka 100%. Hata rafiki akuja kubishie mlango, twende bash, usiende. Mwambie mimi siendi. Nasikia nyinyi wasichana nyinyi ndio mnapenda bash. Cynthia, kupenda ba? Mimi siendi, mimi nimeokoka, sifai kwenda bash. Maana bash hawachezangi gospel ama wanachezanga gospel? Si wanacheza wimbo za dunia. Usiende, okoka 100%. Ati twende tukatembelee mama nani tupige ushene. We kataa. Ukisikia mtu amekuja kwako anaanza kwambia, unaonanga aje Sara? Mjibu immediately. We kwani unamuonanga aje? Bwana asifiwe. Mjibu immediately. We unamuonanga aje? Na si kwa ubaya, nilikuwa nauliza tu. Hata mimi sijakuuliza kwa ubaya. Hebu tuongee kitu itatusaidia. Itatusaidia. Sara atatusaidia for now. Bwana asifiwe. Mtu asikuja anasema, naonanga pastor na mke wake wanapendana kweli? Pastor na mke wake wanapendana? Wewe mwambie, kwani wewe unataka kwenda kupenda pastor ama unataka kwenda kupenda mke wake? Yaani unauliza upendo ya watu wawili. Usiingie mahali. Bwana asifiwe. Unacheka.
Bwana asifiwe. We acha pastor, mapenzi ya bibi na bwana achana nayo, usiingilie. Najua nyinyi ndio mnajiingiza kwa vitu fulani zenye zinafanya hata mwezi mkatestify. Bwana asifiwe. Si ati Magia aliachwa. Si nilisikia Bwana amerudi tena amemwacha. Hizi kaa na Bwana. Wewe si utafute wako ukaa na yeye. Bwana asifiwe. Muache munuka, sema kuanzia leo. Munuka nimeacha. Munuka ego dhie, munika dhie, munika dhie. Munika sema munuka dhie. We suse, wacha kuangalia nje. Lena, wacha kuangalia. Sema munuka dhie. Fanya hivi. Kila mtu ashike hapa mnuka yake. Kila mtu ashike mnuka. Sema 1 2 3 dhie. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa.